Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where
Yes. Mkubwa. Mimi sio kwa ubaya. Hii mambo yote. Sisi watu wa online tunakuanga na wivu. Tunachukiana tu bure. Kuna mzee fulani tu anakuanga tu hata akitoa macho ine tu hata YouTube yenyewe inampiga strike kwa sababu ya wivu. Tuko na wivu kama 200. Watu tu anakuona. So Dave amekuwa mtu anasaidia watu. Lakini kwa sababu ya ile vita ni wale maadui wanashikanisha, wanakuja kufanya nini? Kumharibia. Si ati ni mwizi.
Wewe nakuona wewe unatetea mwizi. Eh? Nyinyi mnatetea mwizi ama wewe pia uko wewe ni mwizi wewe pia?
Ama unamtetea juu ni ndugu yako?
Ni ndugu yangu. Na mimi hata akiitwa mwizi na niitwa mwizi, nitafurahia kwa sababu mbinguni
Wachana na mambo ya mbinguni, tuko duniani. Wachana na mambo ya mbinguni sasa.
Hapa tunashughulika na mambo ya dunia.
Sasa tuna deal na sheria ya dunia.
Tunaweza omba pamoja.
Kuomba nini?
Mungu.
Ende uombe si kwako. Utaomba kwako.
Nita. Sijali. Sichoke. Sawa.
Unafikiria tuko hapa maombi? Tuko hapa kwa sheria.
Tuko kazi, kwa sheria.
Pamoja.
Kwa kazi. So umesikia kuna mama amekatwa katwa na bwana.
Ndio maana tunaomba hiyo kitu isikuje.
Nyinyi wanaume wanaume si watu, nyinyi si watu wazuri.
Nyinyi mnafurahia ukienda kupata hiyo Kwani Sisi ni wanaume.
Sana sana wanaume. Eh?
Si hata wewe ni mwanaume.
Mimi nafuata sheria, siwezi katakata.
Sisi tunafuata sheria.
Sasa na yeye akijinyongea hapo mtasema aje?
David,
Wewe tulia.
We nilikwambia unyamaze hapa.
Ama
Nitakuweka ndani.
Take courage my brother. Sawa?
Utamfuata mkae.
Afande. Ile pingo ingine iko hapo. Utafuta piga huyu pingo weka ndani ukakae.
Sasa makosa yangu.
Makosa yako ni ku interrupt kwa cell.
Nimeinterrupt nini?
Una interrupt.
Kujua kama
Hauna heshima kijana.
Yes.
Hauna heshima.
Mkiweka mtu kwa cell, si mnafaa kumtoa pingo.
Hauna heshima kijana.
We, chunga mdomo yako.
Nikuulize.
Nitakasirika, nitakasirika, nitakasirika.
Kwa heshima.
Kijana tulia.
Chunga mdomo yako.
Tulia, hii kesi itakuwa kubwa.
Okay.
Tulia.
Unafikiria hapa tuko kwa mchezo? Eh? Kijana, unafikiria hapa tuko kwa mchezo?
Unaanza kunipiga.
Hapa hakuna mchezo kijana.
Kwani mimi nimefanya nini? Nataka kunipigia nini sasa?
Una interrupt kazi ya serikali.
Kubwa mimi sijafanya kitu mwana.
Kuwa na heshima na utulie.
Uheshimu.
I'm a man of God.
Unafikiria hizi picha ziko hapa uwezi heshimu?
Lakini hata kama ziko hapa haziwezi fikia Mwenyezi Mungu.
Kijana, tulia.
We, chunga mdomo yako.
President, ule mkubwa wa majeshi.
Chunga mdomo yako. Nimesema chunga mdomo yako. Mbona utulii kama mama? Kwanza watu kama nyinyi ndio mnahangaisha wanawake huko nje.
Si utulie kama huyu mama.
Eh. Nyinyi ndio mnahangaisha, mnaibia watu.
Nikinyamaza unaanza kuniongelesha vitu.
Lazima nikwambie.
Mimi utaniambia kitu sijafanya. I have my rights as a Kenyan.
Wacha complainer akuje.
Kijana, tulia.
I have my rights.
Tulia.
Yes.
Kwani hata huyu complainer anakuja?
You cannot command me to do something that is against the law.
Utatulia ama-
We are following the law.
But una interrupt kazi yetu.
Nimefanya nini?
Tunaweza tukakuandikia hiyo na tukustaki.
Juu ya nini?
Ukija hapa unafata sheria zetu.
Mimi naamini sheria za Mwenyezi Mungu.
Nasikia? Kwanza wewe si kijana mzuri.
Usiibe,
Na kuangalia sana.
Usiumize, usifanye chochote.
Sisi hatuyuko hapa kuumiza.
Nyinyi ndio mnaumizana huko nje,
Hapa tunadili na sheria.
Inaonekana ni kama mnafurahia.
mnaibaibia watu.
Hakuna kufurahia.
Huyo ndugu yangu akiumia.
Tunadili na sheria. Tunafuata sheria vile inasema.
Na hiyo complainant tumekaa kwani afiki?
Ako kwa njia, dakika kidogo tu atakuwa amewasili.
Mungu wetu uliye mbinguni, tunakuheshimu, tunakuabudu.
Wewe mabuzi. Huyo jamaa ako hai ama amenyonga huko ndani?
Nasikia bado huyo jamaa anapumua.
Tunakuabudu.
Unasikia akipumua ukiwa hapo madam?
Tunakuabudu.
Anapumua.
Oh, tunakuabudu.
Ako sawa. Kijana tulia. Tulia.
Achana na hii wazimu. Unajua hii watu wa siku hizi wazimu.
Hii watu wanavuta bangi.
Oh, ni wewe, ni wewe
Yaani pastor unaambia navuta bangi.
Ati pastor.
Unajua huyu ni pastor.
Baba, ni wewe,
Pastor, hawa ni
Pastor huyu.
ni wewe Bwana, ni wewe.
wakora.
Kuna siku moja nyinyi mtakuja kusema jina la Bwana lisifiwe katika ofisi yangu.
Pastor ya wapi? Pastor ya saa ngapi? Jina la Bwana inasifiwa lakini si kama wewe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Jehova, ni wewe utatupigania, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hata muimbe, muilie, mfanye nini? Jamaa tumemweka ndani mpaka complain akuje.
Atakaa hapo hadi kesi yake ishe ama iende mbele.
Lakini mkubwa, sisi hatuna ubaya.
Hiyo kesi inaweza songa mbele juu hamna heshima.
Na mbona mnatupigia kelele?
Sasa heshima kuimba tu imekuja kama mchungaji.
Hamna heshima.
Hata heshima ya pastor huwezi mpatia afande.
Mimi niliwaheshimu na ndio maana nikasema tukae chini.
Thank you so much, sir.
Na hii kelele, no, hii kelele yenyu itafanya
Nimekubali,
Mambo
i change mind.
nitanyamaza.
ikue kubwa.
Asante.
So mtulie.
Ni hivyo. Anita, these are good officers.
Mtulie.
Okay?
Itabidi mtulie.
And I know you guys are going to help us.
Mami, usikasirike.
Tulieni, tulieni.
Tuko hapa kazi na inafaa hata huko nje unafunza vijana. Wewe ni mama, wamama ndio wanafunza vijana. Vijana wawe watu wazuri. Unawafunza wasifate hizi njia ambayo inaweza wakapeleka walale cell vile saa hii bwana yako ako cell. Unawafunza wasifanye jambo ambaye inaweza dhuru maisha yake ya kesho. Lakini mkinyamaza nyinyi wamama, hawa vijana siku hizi wamekuwa kama wanyama. Lazima mwakataze.
Habari zenu?
Mzuri.
Nzuri.
Habari yako?
Hapana, salamu yangu.
Habari yako madamu?
Na kila siku nilikuwa na ripoti nilikuona. Huyu ndio Pastor J.
Ni mimi, madam.
Yeah.
So she's the complainant.
Na huyu ni yule sijui ma YouTubers ama ni akina nani, naona
Kwani mnajuana?
No, sijamjua mimi nasikia akiniita jina.
namfuatanga sijui Anita ama ni nani huyu?
Ni yeye.
Ni yeye.
Eh.
Hapa ni yeye ama?
Unajua hawa?
Naona kama naona namfuatanga online ama si yeye.
Ndio hao. Hao wakora hawa.
Aya, na watu wako na media. Hii media ni gani hii? Ni ya wapi? Ni media gani hii mmeleta huku pia?
Madam, kwani
Hii ni pia mnaleta hadi media huku kuibia watu ama ni nini mnakuja hapa kufanya?
madam.
Hamjaacha ulaghai ya kushinda mkiibia watu nyinyi? Hamjaacha? Siwe nakujua ni Anita, sijui ni nani.
We, hata we unaibianga watu?
Nikuelewe hata kwanza.
Hata wewe ni
Madam, mimi
Huu ni
mwizi.
Hata we ni mwizi?
mwizi. Pastor fake kana mjui bonoko.
Wewe ni mwizi wewe.
Hata we ni mwizi kijana?
Wako.
Mr.
Hata wewe ni maabusu kama bwanako.
Hamwajui hawa ama ni nini? Maji nao huyo wengine wako wapi akina
Kumbe
Eh?
Bravo? Sijui akina Mama Sara.
mimi nakaa na waizi hapa.
Kumbe huku kuna wezi.
Oh, ni wezi tu, ni mwizi kwanza huyu mnamuona hapa ni mwizi.
Madam,
Nimeibia nani?
Madam, sasa uongee.
Kwani nani akujui wewe Pastor Fake?
Tumeibia nani?
Wewe nani akujui? Nani akujui?
Madam.
Yaani huko maana nang'ang'ana huko kote, niking'ang'ana huko ninafanya kazi. Nyinyi mko hapa tu. Wako wapi kwanza huyo mmoja ako wapi? Madam, ako wapi?
huyo mmoja amefungiwa, ako ndani.
Ule mwenye nimeishi kutumia pesa ndio nataka hata. Wacha hawa sijui wanaibianga watu, wanaibia. Hawa ni wezi hawa. Naona hawa ni wezi.
Madam, kaa chini. Naomba ukae.
Amka ukae.
Hapana, hawa ni wezi.
Amka.
Nini?
Amka madam.
Mbona wanataka hadi media
Niende wapi?
Amka madam, amka.
huku mnatoa media hapa mnakuja kukunu.
Amka.
Hapana kugogwa ama ni nini?
Amka. Amka huko.
Si mtanivunja mguu na itapona
Kaa chini.
Ni wezi
haki.
Hata wewe ni mabusi
wenzake hawa.
Mbona
mkora, amuka.
Hata wewe iko ndani sisi tunaongelea mimi na yeye hapa hata sisi.
unamwamsha? Mbona unaamsha?
Hata wewe ni mkora, si ndio?
Mnataka kunivunja mguu
Madamu
Wamekuja kufanya nini hapa?
mimi.
akae chini. Huyu madamu anafaa kukaa chini.
Wamekuja kusema wao ni nini?
Mbona unamsikiza huyu peke yake?
Sasa
Wako hapa wamekuja kwa nini kwanza?
Kwani
Wamekuja huku wakisema umewashtaki,
nitakuja hapa.
Amuka.
Sitaki mwenzao.
umeshtaki
Sitakwambia si wanakuja kuletea makosa wenye wanafanya
ushika wasikuibie simu.
hawa wote ni maabusu hawa.
pamoja.
Sasa tumeibia
Hapana,
Wanafaa kukua
nani? Si
hapana,
ndani.
madamu useme tumeibia nani?
hapana. Mumeishi kuibia tu na kujua ni Anita.
Wanafaa kukua ndani.
Ama si wewe?
Ni mimi sikatai, lakini tumeibia nani?
Eh. Na kweli nyinyi mumezoea kula ya ulaghai kweli.
Si utoe evidence ya kuonyeshana tumeibia.
Lakini mlikula ya mwisho.
Madam.
Wa kama mlikuwa na huo.
Madam.
Kai. Ako wapi?
David amekufanyia nini?
Dave ako wapi? Dave ako wapi?
Huyu amefungiwa.
Ako wapi?
Ako sel.
Namtaka. Ako wapi?
Ako sel, huyo niliweka sel.
Akosea huyo.
Kwani mbona mnasikiza huyu madamu sana?
Tulia kijana, tulia, tulia.
Hapana. He.
We nilikuambia, nilikukanya.
Kwani
Na niliwaambia wako wengi, si yeye, si Dave peke yake.
Tulia na ukuwe na heshima.
Niwaambia ni wengi.
Madam,
Wanakuja hapa na mnakuja kudanganya hapa mkiambiwa ati mnatetea ama ni nini?
yenda sel uniletee huyo mabusi.
Wanamtetea ama? Wanakuja kumtetea?
Yenda sel uniletee mabusi.
Wanakuja wanataka kumtoa ama kumtetea? Kama si pesa zangu anirudishia, hatoki.
Toka.
Hatoki. Hatoki.
Wanasema ya kwamba huyo jamaa hana makosa.
Mtajua kuna sheria. Mmezoea watu nyinyi. Kwanza wewe unaona ya. Hadi wanawake wamekuwa wezi.
Sifa.
Wanawake wamekuwa wezi.
Wewe unakuja hapa na ngozi ya kondoo.
Songa, songa hapo, songa.
Ukijisema wewe umeokoka, kumbe wewe ndio
Haya, ndio huyu haki.
Kaa hapo. Ndio huyo.
Hapana
ni huyo.
Ndio huyu haki.
wewe, hapana hii nayo hapana.
Haya, haya, haya. Huyu aliniwekea pesa zangu huyu.
Ah ah, wewe.
Huyu aliniwekea pesa zangu.
Wewe ni nini?
Huyu aliniwekea pesa zangu, madam msaidie.
Ni nini?
Bado mtamsaidia.
Kwa nini mnasikiza mtu mmoja hapa?
Acheni tukue wapole kidogo.
Saidia.
Hapana.
Acheni tukue.
We,
Eh?
Hapa hiyo nayo hapana.
Tafadhali, tafadhali.
hebu kaa chini.
Wewe unasaidia, unasaidiana walaghai wote.
Hebu kaa. We, simama hapa.
Acheni tukue wapole.
Ni nini mnamuuliza?
Simama hapa, mami.
Saidiani.
Tulieni.
Wewe ni mwizi, wewe ongea nini hapa sasa?
Madam, madam, tulieni.
Wewe nyamaza, kaa chini.
Madam.
Kaa chini tuongee mami.
Kaa chini hata wewe.
Tulieni tafadhali.
Hapana, unafaa kukuwa
We,
Tulieni.
evidence.
songa huku.
Wezi.
Songa hapa.
We kuja hapa.
Hapana, si
Wezi wa online.
Hata we ni mkora.
mcontrol ni nini?
Nafaa kukua hapo.
Kuja hapa.
Kuja hapa na wewe.
Hata wewe ni mkora yote.
Wote ni wezi. Sijui unaongelea nini hapa, wote ni watu ni wezi hapa.
Nafaa kukua hapo.
Ah, ni wezi. Madam.
Simtupatie viti basi.
Ah, ni wezi hawa.
Simameni hapo.
Viti ya nini?
Mahabusu wa wakaangi.
Simama. Simama.
Sikoa pia wao wanajastakiwa ama ni nini?
We simama huku.
Simama hapo.
Eh, watasema mali pesa yangu alipeleka.
Ngoja, simama huku.
Tupatane hapo.
Eh, pesa zangu.
Sawa.
Nataka pesa zangu.
Mungu ataonekana.
Pesa zote nimekutumia naitaka. Na venye tuko na shida kwetu kwanza hapa nikusaidia hata sijui nakusaidia kama nani tu unatoa hapa tu na pesa. Haya.
Wewe amuka.
Basi amekaa chini.
Sasa hii mambo gani unafanya hapo kwa
Akiwa na shida huko akiwa amekaa akiwa
We mama. Wewe.
Haya.
Funika
amesimama, si hebu akalie
Ni
hiyo mdomo.
miguu zake.
Funika hiyo mdomo.
bwanake ama nani ama wanafanya kazi pamoja ama nawaambia unanita namjua kama ni bibi yake.
Hawa wote ni maabusu hawa. Hawa ni maabusu.
Eh? Hii ni bibi yake kumbe.
Hawa ni maabusu.
Funika hiyo mdomo.
Hii ni bibi yake ama?
We naye unatembea tembea hapo.
Haya.
Mimi naomba tu.
Na unatajwa hapa.
Nikuulize, pesa zangu zote nimeishi kutumia zinaendanga wapi?
Pesa gani madam?
Hujui pesa zangu zinakutumianga hujui? Hata unijui kwanza.
Acha nimtafutie kiti ya apumzike.
Si ndio? Juu na watu wengi wanaenda kufollow unijui.
Kwa nini
Sasa mimi unijui, nimejitokeza mimi mwenyewe mwenye nimeibia. Utaibia mwingine, umeibia wa kwanza na wa mwisho.
Toa evidence.
Nakupromise and I'll make sure mahali nitakuacha utajitoa wewe. Nakwambia ukweli.
sasa nimekuibia kwa njia gani?
Umejibia kwa njia gani ya pesa zote nimekutumia hujui? Pesa zote nimekutumia huijui ama?
Ulikuwa unanitumia za kazi gani?
Eh. Oh, hujui maana nilikuwa kutumia kazi gani? Ukiwa Lamu uliniambia nitume pesa za? Mimi kidhani nasaidia, tunasaidia sisi wote. Kumbe hakuna kusaidia, nasaidia, nasaidia. Hata kwa sistangu kuna shida mingi sana.
Songa.
Sote nisimame mahali penye.
Songa, songa huko.
Hati nyinyi watu wananisaidia.
Okay, sawa.
Eh?
Madamu,
Huyu ni bibi yako ama naye ni nani? Ni bibi yako pia mnasaidia naye wizi.
unaweza nipea masikio nikuongeleshe?
Ehe, unaniongelesha uniambie nini? Pesa zangu nataka pesa zangu. Pesa nikutumia tukiwa Lamu, unirudishie. Zanzibar unakumbuka?
Madamu, unateseka sana.
Unakumbuka ama ukumbuki? Statement zote niko. Hata utaseka hata ukosa hata unafaa kuwa hata sijui unataka sijui unauliwa kwa nini.
Bwana David, unaweza pumzika hapa.
Tunaenda kotini kama si pesa zangu wanirudishia back.
Muongee huko umetoka.
Sasa tunaongelea mimi na wewe nini? Sisi tunaongelea mimi na wewe nini? Eh. Hapana, hapa kuna kitu cha kushinda tukiongelelea. Hao ni walaghai, mimi niko na statement zote zangu za kutosha,
Oh.
Hakuna haja unitese.
zangu penye pesa zangu mali zimeenda. Eh.
Ya,
Na kama uamini, niambie nikutolee statement. Saa hii.
nilipata complaint yako
Si unisikize tu tafadhali.
Ehe.
na
Na kusikiza tunipe, nikusikiza pesa zangu iko kwa mkono, uko nazo. Mnitumie niende, niache na hii kesi. Mimi nafuatilia pesa zangu.
wewe unazikizwa na wewe ni mkora. Mbona mnanyang'anya watu?
Nasikizwa nini? Nataka pesa zangu tafadhali.
Si muitishe evidence ya kuonyeshana yeye.
We mama nyamaza.
Ngoja kwanza.
Haya, nimekuja hapa kuripoti kama mimi ni mjinga sijui venye nafanya nikija hapa station kuripoti.
Ngoja. Ngoja kwanza huyu mama alete nini zake zote.
Naweza toka from nowhere hivyo vyote nimeishi kuchoka hivyo vyote nikiwa nasaidia nini?
Kwani hao wanasikiza side moja?
Hiyo si ni hapa.
Okay.
Ni hapa, ni hapa, ni hapa Thika kama ni hapa Nairobi ama Nakuru.
Wacha ongee.
Hiyo si unajua ni wapi?
Wacha ongee, alafu ape pia Devi nafasi pia.
Eh?
We nyamaza.
Mimi nauza
Nyamaza
We
damu yangu huko
kijana.
ni mkora hata wewe unaongea.
Nyamaza.
nikifanya kazi niking'ang'ana wewe nikuja kutumia pesa hapa ukule pesa zangu.
Unatetea mkora mwenzako, unatetea mkora.
Ni brother.
Eh? Jambazi kaa wewe, jambazi.
Nyinyi ni wakora, maabusu.
Tunafaa uongo wewe.
Wewe hapana. Nyinyi na nyinyi mko hapa na
David!
Aya.
mnagoja watu mchapwe.
Huyu mtu hapana sijui tuongea nini, anafaa kuwa
Huu ni mwizi, huyu ni
Si alimuibia?
ametandikwa.
maabusu. Huyu ni maabusu
Mwizi, jambazi.
Ah, wanafuata pesa.
kabisa.
Eh?
Kwanza wewe nitakutoa hapa.
Wewe utatoka nje madamu.
Sisi tunaongea nini na yeye mimi? Tunaongelea nini? Una pesa zangu ama una?
Madamu utatoka nje.
Unazo ama una?
We mabuzi. Uko na pesa ya mama ama una?
Uko na pesa zangu ama una una? Twendeni kotini, twendeni kotini.
Uko na pesa ya mama ama una?
Twendeni kotini. Sijui tunaongea nini?
Sasa nikuulize.
Statement mmeshaandika.
Uliibia mama ama huku?
I wish angenipea tu time nijiexplain.
Mimi niko na witness wote. Pia simu yangu hapa iko.
Si ungenipa tu muda ni
Wewe ongea, ulimuibia ama hukumuibia?
Muda wa kufanya nini? Haya. Jibu swali tafadhali.
Afande, afande ile piga, piga.
We, Bwana David, unajua utaongea? Eh? Unajua utaongea wewe? Unajua utaongea?
Eh?
We, ni
Wewe
Unajua utaongea?
nini?
sitakuuliza.
Ah ah.
Wewe,
Sasa
Sasa hii nini?
Utaongea.
wewe,
ofisa siangalie nini?
Nataka pesa yangu ya
wewe,
Ah, wewe wote
wewe. Pesa yangu ziko wapi?
Utaongea wewe.
Hapana.
wewe,
Pesa yangu iko wapi?
Kijana.
ngoja.
Nakuuliza hivyo.
Yaani hii kazi ndio
Kwanza wewe ni
Pesa yangu iko
mnafanya,
mabuzi.
wapi?
mnafanyaga kazi hivi.
Kwani maneno ili happen kwa nini kwa nini?
Tutawaseka huko.
Pesa yangu iko wapi wewe?
Wewe bana.
Wewe wachana na ofisa.
Wewe.
Sasa mbona
Unafaa kutandikwa.
Utaongea.
Mshika.
Ongea wewe.
Nafaa kupigwa wewe.
Anita bwana, wachilie huyu mtu wewe.
Mama.
Acha na
Wewe.
Oh, hata wewe.
ona.
Wewe mama, wewe.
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 Usiendelee kuna naye hapo kuiba na yeye.
Wewe nitakutoa nje.
Nyinyi si mfanye kazi zenu, hata sisi tukaanza kuongea vibaya sasa, mkisikia
Nitawatoa nje.
Hata kunipa pesa zangu huyu.
mtatupiga mpeleke sasa.
Sitaongea nini?
We.
Heshima tafadhali, tafadhali.
Heshima idumu.
Pesa yangu iko wapi wewe?
Naomba.
Heshima idumu.
We uko na pesa ya mama?
Pesa yangu iko wapi?
Pesa iko.
Kwani kuitisha pesa
Hapa tukiongea na mtu hapa.
Bwana David.
Wewe kaa huku.
wewe unataka ule mwingine chapwe?
Wewe unanipigia nini?
Eh?
Si
We mama kuja huku.
Hapana.
Ah, ni nini mbaya bwana?
Hapana.
Kwani ni station aina gani?
We.
Kijana, tulia.
Wewe unanipigia nini?
Tunaenda kuripoti mnatupiga.
Mna report wapi?
Hebu rekodi hiyo.
Hapa ndio mahali pa kuripoti.
Unaombea nani wewe kwanza?
Hebu rekodi.
Hakuna.
Wewe unatetea mwizi hata kama ni bwana yako.
Hapana.
Si naomba
Hapana.
Unaombea mwizi?
Songa huku.
basi ni hivyo.
Oh, wewe ni kumuombea
Songi. Ongea.
Utaokoka katika jina la Yesu Kristo.
muibe vizuri.
We kwenda huko.
Eh, utaokoka pia wewe.
Ondoka. Marcus, usikose kurekodi.
Na pesa yangu ama huna?
Hii tunaenda kurekodi data hii.
We hakuna kuripoti.
Pesa yangu iko wapi?
Hata
Mnachapa watu.
Pesa yangu iko wapi nakuuliza?
Nyinyi mko hapa juu ya pesa.
madam, hata
Mko hapa juu ya pesa.
Pesa yangu iko wapi wewe? Iko wapi?
ofisa unakubali mambo ifanyike kwa station yako?
Pesa yangu iko wapi?
Ngoja ngoja. We
Unarudisha hapa wewe.
Tulieni.
mama, tuongee.
Tulieni, tulieni, tulieni. Tafadhali
Kwa hizo ni
Tuongee.
tunaweza ongea.
Hao wakora, hao wakora.
hadi katibu ama magharibi umenini.
Uko na ngapi? Wapi zako?
Tulieni, tulieni tafadhali.
Kijana.
Tuongee maneno.
We ongea bwana.
Wewe
Kuja hapa.
Sasa
We nyamaza.
hata wewe uko hapa ukigonga ule mwingine, si ufuate sheria kwani mnangoja
We. We.
Ona huyu mwanamke
pesa.
tulieni.
wewe. Wewe unajua pia anaweza gonga wewe. Anaweza gonga wewe.
Tulieni, tulieni tafadhali.
Oh!
Ah ah.
Basi wajifanya ni pesa kumbe.
Kaa chini mami. Kaa chini.
Mbona unamgonga?
Pesa mwanako
Kaa chini.
Mbona unamgonga na mkono?
tunakujua, tunakujua.
Wewe.
Wewe mbona unamgonga? Mbona unamgonga?
Nimesema utulie.
Eh? Na unasikia kwa station.
Sasa hii ni
We.
Wewe kusema hata huyu ni mwizi kwani?
wewe.
We mama.
Unirusha?
Tulieni.
Unirusha?
We unatetea bwana yako sana.
Nigonge mimi.
Kaa chini.
Ondoka.
Kaa chini.
Kwani niwaambia?
Sikai ama
Niliwaambia.
Nimesema ukae chini.
sikai, sikai.
We mami.
Mimi nakaa chini mnamgonga.
We ona.
Akae chini, tukae wote.
Chukua huyu uingiza kwa sel huko.
Kwanza muambie kae chini.
Nifanye mambo yangu.
Hata mwingine mwenye ameleta vita, mwenye ameleta vita ipigwe kwa sel.
We pita huko. We toka hapa.
Pesa zangu.
Huyu sasa ameleta vita.
We kuja huku.
Afande, afande, ama turudishe huyu ndani.
Pesa yangu. Wewe kwanza nikwambie
Hapana.
Bas kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Umefanya nini?
Tulieni, tulieni,
Nimesema ukae chini.
Acha nimekaa.
tulieni mama.
Kaa chini.
Tulieni, tulieni.
Kwani umekaa hivyo?
Tunaweza ongea.
Mimi nikipea pesa yangu sina maneno mengine hapa.
Kwani kiti iko na misumari?
Tunaweza ongea.
Mnafikiria hapa ni soko?
Nipe pesa zangu, sina maneno mengine.
Tulieni tafadhali.
Nakwambia nimetoka mbali.
Tuongee.
Mnafikiria hapa tuko sokoni?
Tulieni.
Sikwenda kuuza damu yangu hapa juu yako.
We, mnafikiria hapa tuko sokoni?
Mimi ni wenu.
We uko na pesa ya mama?
Mimi ni wenu. Hata watoto siwasaidiani kama mimi nimewasaidia.
Inao si poa.
Tulieni,
Sasa kwa nini
Nyinyi wote wezi.
tulieni, tunaweza ongea.
Eh?
Haya.
unakaa hapa?
Mwenye anakupiga ni mwenye uliiba pesa yake.
Umeshikana kuja kutoa mwizi mwenzenu.
Hata nimekuokoa.
Wameshikana kuja kutoa mwizi.
Hata nimekuokoa angekumaliza.
Eh?
Sasa aibu angekupata huko nje.
Wakimuua na wewe ni uko hapo ukisema agongwe.
Angempata, nimesema wapi?
Sina naenda kumchapa na nyinyi.
Hakuna mwana pande amesema agongwe.
Si mwizi lazima apigwe.
Hata sijui
Piga.
Ah, ati apigwe yeye.
Anita, gonga huyu mwanamke.
unaongelea nini kwanza nyinyi?
Ah ah.
Mi kwanza mi ndio nitampiga.
Mimi siwaongelea, mnipe pesa zangu.
Ondoka, mwachilieni.
Tulieni.
Nipatieni pesa yangu.
Hatupeani hizo pesa.
Tafadhalini, tulieni.
Munipe pesa zangu.
Hatuwapei basi, akiwa mwezi kaa chini tuongee.
Tulieni, tulieni.
Afande.
Achaneni na sisi basi.
Tulieni.
Hata sina mahali pa kuongea na wewe.
We, hebu mkae chini.
Twendeni kotini.
Mkae chini.
Twendeni kotini.
Haya,
Kaa chini.
Oneni
Kaa
tulieni basi.
hadi media.
chini.
Tulieni kidogo.
Na ni wezi hawa.
Tulieni.
Kaa chini.
Hawa ni wezi.
Tulieni.
Ah, kaa chini madam.
Kaa chini mami, mami.
Sawa mama, tulia, tulia.
Kaa chini tu, kaa chini tuongee.
Ya?
Tulia.
Unajua hata Yesu wakati watu waleta ujinga
We, wacha hiyo mkora.
Ujinga ni Yesu saa ngapi?
Tulia
aliwatandika.
Yesu ni wapi?
kijana, tulia.
Uliingia wapi ukitaja Yesu hapa wewe?
Tulia. Tulia.
Yeah.
Huyu mtu atakuwa kwanza kwa anafaa kwenda
Kwanza hata huyu ndiye anafunza huyu.
Huyu
ndani.
Jesus is the king.
anampea kiburi huyu.
Oh, umekuja kuombewa muendelee wizi.
Jesus is the king.
Madam, si ungoje tu nikueleze.
Hamuibii mwingine. Yangu mlikula abena ya mwisho.
Mtaendelea na wizi.
Si ungoje tu nikueleze.
Bwana David, unaweza jiongelesha useme pesa ya wenyewe ulipeleka wapi ama ulifanyia nini?
Nakwambia, nimekwambia utaibia mwingine.
Wacha tusikie kwa David.
Wewe endelea kuibia kile yangu, yangu narudisha.
Unajua najaribu
David.
Yangu narudisha.
kuongea na nitakupa.
Na unajua ni ngapi kwanza? Unaijua ni ngapi? 200,000. Tafadhali kama mnaweza mchange, mnirudishie pesa zangu niende.
Wacha nikwambie madam.
Sasa usikie mwanzo wa uongo na ule ulaghai zao. Sikizeni.
Mimi si mlaghai, lakini nakubali kuitwa haya sababu kazi yangu.
Wewe ni jambazi. Mkiwa na ile ingine ajipata inajifanya pale ati sijui Pastor J.
Mr. David.
Bonoko.
Si unisikize tu ofisa, si kazi yako ni kusikiza.
Hii pesa uko na pesa ya mama.
Hakuna pesa niko nayo yake.
Haya, haya, haya.
Hii kesa ni report.
Kama niko nayo, wacha nieleze, kama niko nayo, labda ikuwe ile kazi alinituma nikafanya sikufanya, hapo ndo nitakuwa niko nayo. Lakini kusema ukweli, kama kuna usaidizi alinipea, nitamuonyesha nilifanyia nini.
Oh, sasa imepindukana, siku saidi, siku la kutumia pesa ya usaidizi, ni pesa za ni kazi ulinifanyia. Mimi nikiwa nikutuma kazi gani huku? Nikiwa US nilikuwa nikutuma huku kazi gani? Ni kazi gani nilikupea?
Najua madamu, najua vita ni mingi,
Mimi nina watoto wa kutuma kazi. Vita gani?
na najua umesikia maneno mengi kunihusu, Na hii ndio inafanya ifike pahali unaniita mkora.
Unadhani nakupiga vita nani? Ya?
Ni kwa sababu hujanielewa na hutaki kunielewa. Lakini ukinielewa, najua hautakuwa unasema hivyo unasema.
Sasa kama ni fitina ikue ni nini?
Kwa sababu mimi ulinipea.
Mimi pesa zangu nahitaji. Hao wenye tulikuwa tunasaidia hakuna. Nimefuatilia, nimesikia, Kai.
Mama, madam,
Simpe pesa zangu haki.
Usisikize maneno ya watu.
Si habia cia kwa mado, habia cia kwa nyumethie.
ulikuwa na mtu
Mkubwa mimi akinipea pesa mimi sina maneno mingi.
Kuna haja unitese.
Si anipe pesa zangu.
Uko na pesa ya mama?
Bwana David, uko na evidence
Unajua mimi,
Ati
gani hiyo pesa ulifanyia kitu
wacha niseme.
senior Dave.
gani?
Senior Dave, Dave ya nini?
Mimi ni mtu ambaye naingia online,
Followers karibu 50. Kai, nipe pesa yangu mimi.
naleta mtu ambaye ako na shida pale,
Wewe endelea nao wengine unaendelea nao kuwaibia waibie tu. Mimi ni pesa yangu nirudishie.
na mimi napata mtu ako na shida na kuja naambia watu waweze kusaidia huyo mtu. Na wale
Haya.
Ni haki hapa sisaidiki.
watu ambao wako na machozi ya huruma wanasaidia. So mimi sielewi huyu madamu, maybe inaweza kuwa
Twendeni kotini.
Okay,
alinisaidia.
Naomba.
madam,
Madamu
Statements mko nazo za kutosha.
before tuende kotini, umekuja time nzuri. Nataka unielezie hii pesa ulikuwa unatumia huyu ilikuwa ya kazi gani?
Kuna huko Lamu.
Juu hapa nimeona tu amekuibia pesa kwa internet. So nataka nijue hii pesa ilikuwa ya nini?
sawa tu.
Kuna ile pesa ya Lamu. Na niko na statements zote.
Mm. Yes.
Afande.
Mm.
Statements zote naweza kuonyesha ndio zote venye nilikuwa natuma pesa zangu.
Mm.
Ya kwanza ilikuwa huko Lamu. Na huko Lamu nilikuwa nasaidia sijui children's home.
Mm. Mm.
Ama ilikuwa ngapi? Ya kwanza nikatuma 20.
Mm.
Kuna ingine tukiwa huko wao wakiwa na sijui kama alikuwa na walaghai wenzake ama alikuwa na akina nani.
Mm.
Hizi majambazi hadi wanawake majambazi hapa.
Mm.
Walikuwa huko Zanzibar. Zanzibar nikatuma 50,000.
Yaani unaniita mkora juu ya kusaidia.
Mm. Wewe nyamaza.
Wewe bwana saidia usaidia nani? Wasaidizi gani?
Tulia Bwana David, tulia.
Wewe ni mabuzi na unaongea.
Ni sure ni usaidizi gani ulisaidia?
Mahabusu.
Akina nani ulisaidia?
Unaniita mkora kwa sababu ya kukuletea mtu ako na shida
Yeah, wewe ni mkora, wewe ni mwizi.
Wewe
kumsaidia.
Jambazi kubwa sana.
utaongea time yako. Utaongea, nyamaza.
Kweli.
Mama Yes.
Haya, akina Bravo, sijui Mama Sara, ni wengi.
Mm. Mm.
Hata sijui kwa nini wengine hawajakuja kumfuata.
Kuna wenye hawajafika hapa.
Kwa hivyo mko group wengi?
Ni wengi ya watu.
Mko grupu kubwa.
Ni venye hawajakuja kumfuata. Hawezi, ni wengi, si mmoja.
Mungu wangu.
Si huyu tu, lakini mimi nilikuwa natumia pesa yeye.
Wewe wajua sababu.
Unaona mwizi?
We funika hiyo mdomo yako.
Tulia, tulia na ukuwe na heshima kijana.
Unaombea nani hapa hata maombi?
Mungu wangu.
Amen. Jesus.
Nataka maombi hapa, nyinyi wote
Takulima kofi.
God intervene in Jesus' mighty name.
ni wezi. Twendeni kotini haki. Andika
In Jesus' mighty name.
We.
kama statement ziko tayari, twendeni kotini.
Nakwambia Mungu mwenye tunaomba
We call upon you, Jesus.
Mungu mgani? Pastor Bonoko ndio umeisha hapa za aya, ona.
hatufiki kwa hiyo kotini. Hatufiki.
Ni sawa.
Tulieni, tukuwe na heshima, tukuwe na
Wanajuana, wanajuana.
Sasa
heshima.
Wanajuana.
mnapiga kelele hapa. Eh?
Wanajuana.
Mnapiga kelele?
Nimekwambia wanajuana, sio
Unaita Mungu ndio upige
Madamu,
wajuani.
kelele.
madamu.
Sasa
Ni wako unaweza umeona
Amekusamehe.
Wewe mahabusu,
uliona
Okay.
pesa ya wenyewe ulitumia
madam mkubwa.
Si wache hata
kufanyia nini?
Usiniite mwizi, usiniite mwizi kama
jieleze.
Haya,
We ni
hujanieleza.
si mwizi wewe ni nani?
mwizi, we ni mahabusu.
Nigojeni tu nijieleze.
unasikia ofisa venye anasema yeye ni mwizi, juu anasikia mwenzake akisema na amjapewa evidence, hii ndio evidence.
Wewe ni mwizi, nyinyi wote ni wezi, nakujua wewe Anita, nakujua.
Mkubwa, mkubwa.
Wewe ni mwizi, nani akujui?
We,
Si madamu tu anipe time.
Anita, una support bwanako.
Akuja kufuata na mnamfuata kama mnamfuata kwa
Si unipe
Madam.
nini?
time tu nikueleze.
Mnamfuata kwa nini kama si mwizi?
We ndio
Nilifanyia nini na pesa?
Mbona mnamfuata?
unaingia kama madam anaongea, unamuingilia.
Mbona mnamfuata?
Ungewacha aongee then we ujibu maswali vile ameongea.
Ameuliza swali simple.
Unasikia?
Mimi sikatai.
Haya, madam.
Niko tayari kukuonyesha kazi nilifanya na pesa.
Kazi gani? Mimi na watu wetu wa kutuma kazi wanifanyie kazi.
Kuna watoto wanasoma ya hiyo pesa yako.
Wagani?
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where.